إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-mas'alatu thaniyatu,
Almasalatu thaniyatu,
mas'ala ya pili,
masala ya pili,
al-ahkamu, hukmu almutaalliqatu, zenye kufungamana, bishufati, na shufa.
alhukmu, hukmu mutaalliqatu, zenye kufungamana, bishufaati, shufaa.
Al-awwal, ya kwanza, la yajuzu lishariki,
Alawwal, kwanza, la yajuzu lishariki,
haifai kwa mshirika, ayabia nasibahu, kuuza sehemu yake, kuuza fungu lake, hata yu'dhana, mpaka atoe ruhusa, apate ruhusa, wayarid, na alionyeshe, ala sharikihi, hata yu'dhana, mpaka atangaze, wayarid, na aweke wazi, ala sharikihi, kwa msharika wake.
haifai kwa mshirika, an yabia nasibahu, kuuza sehemu yake, kuuza fungu lake, hata yu'dhana, mpaka apate ruhusa, wayarid, na alionyeshe, ala shariki, hata yu'dhana, mpaka atangaze, wayarid, na aweke wazi, ala shariki, mshirika wake.
Fa in baa, ikiwa atauza, walam yu'dhan, wala hakutangaza, fahuwa ahaqu bihi, ni haki yake yule msharika mwingine.
Ikiwa atauza, walam yu'dhan, wala kutangaza, fahuwa ahaqu bihi, haki yake.
Athani, ya pili, la tathbutu shuf'atu, haitothibiti shuf'a, fi ghairi al-ardhi, isiyokuwa ardhi, waliqari, na viwanja, kalmanqulati, kama vyenye kuhamishika, min al-amtiati, katika vyombo au katika mizigo, walhayawani, na mnyama, wa nahwi dhalika, na mfano huo.
Athani, pili, la tathbutu shufaa, haitothibiti shufaa, fi ghairi al-ardh, isiyokuwa ardhi, na viwanja, kalmanqulat, kama vyenye kuhamishika, min al-amtiati, katika vyombo, katika mizigo, walhayawani, wa nahwi dhalik, mfano thalith, ashufaa, shufaa
Athalith, ashuf'atu, shuf'a haqqun shar'iyyun, ni haki ya kisheria, la yajuzu, haifai, atahayulu, kufanya hila, liisqatihi, ili kuiondosha, liannaha,
haqu shar'iyyu, haki ya kisheria, la yajuzu, haifai, atahayulu, kufanya hila, isqatihi, ili kuiondosha, liannaha,
kwa sababu hiyo shufa shuriat, imewekwa sheria au imeruhusu sheria, lidafi ldhari, kwa ajili ya kuondoa madhara, ani shariki, kwa mshirika.
sababu hiyo shufaa shuria sheria daf'i dharari, kwa ajili ya kuondoa madhara, ani shariki, mshirika.
Arabiu, tathbutu shuf'atu, inathibitika shufa, lishurakai, kwa wale washirika, ala qadri milkihim, kiasi cha miliki yao.
Arabiu, tathbutu shufaa, inathibitika shufaa, lishurakai, kwa washirika, ala qadri milkihi, kiasi cha miliki yao.
Waman thabatat lahu shuf'atu,
Waman thabatat lahu shufaa,
na itakayemthibitikia mtu shufa, akhadhahu bithamani, atachukua kutokana na thamani, alladhi bi'at bihi, ambaye amenunulia, ameuzia.
atakayemthibitikia mtu shufaa, akhadhahu bithamani, atachukua kutokana na thamani, alladhi bi'at bihi, ambayo amenunulia, ameuzia, sawa pamoja, kana muajjala, iwe ni ya kuchelewesha, au hala, au ya sasa hivi.
Sawaun, mamoja, kana muajjala, iwe ni ya kucheleweshwa, au hala, au ya sasa hivi. Tusimamia. Na tunaanza almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, alahkamu, hukumu, almutaalliqatu, zenye kufungamana, bishuf'ati, na shufa, hukumu zinazofungamana na shufa. Alawalu, hukumu ya kwanza, la yajuzu lishariki, haifai kwa msharika, ayabia nasibahu, kuuza kiwango chake. Nasibu ni ile sehemu yake anayoimiliki, ndio nasibu. Sawa. Sasa yeye yule mshirika hafai kuuza kiwango chake au nasibu, fungu lake analomiliki katika ule ushirika, Hata yudhina, mpaka atangaze kwamba mimi nauza. Anatangazia nani? Anamtangazia yule msharika mwenzake. Wayaridhu, na aliweke wazi, alionyeshe, ala sharikihi, kwa mshirika wake. Fa in baa, ikiwa atauza, walam yudhinhu, hakutangaza, fahuwa ahaqu bihi, yule msharika wake wa pili ni haki yake, itarudishwa shufaa kwake, kwa sababu hakutangaza. Ilikuwa atangaze huyu ashindwe, hakutangaza, amefanya kisiri. Kwa hiyo kumbe watu wa shufaa haitoruhusika kuuza mpaka ampe taarifa huyu na muonyeshe na kwamba hapa bwana, wewe unajua tuko moja mbili tatu, sasa ya kwangu nusu ni hii, wewe chukua ili wewe umiliki. Lakini ikitokezea tu kwa matashi ya nafsi yake amekwenda akauza, ametangaza anauza na akauza, la, inakuja inasimamishwa. Sheria inaomba hapana, hiyo biashara ni batil, wewe rudisha, chukua hela, rudisha pesa yako. Shufa inakuja kwa huyu, huyu anaambiwa rudisha ile pesa iliyotolewa huku, huyu aende zake. Hiyo ya kwanza. Ya pili, la tathbutu shuf'atu, haithibiti shufa fi ghairi al-ardhi, isiyokuwa ardhi, wal iqari, na visivyohamishika kama kiwanja, nyumba, kila kitu inaingia. Kiwanja, nyumba au asset isiyohamishika inaitwa iqari. Na kama utakumbuka, kuna mwenzetu mmoja aliuliza, sikumbuki, lakini nafikiri Muhammad Abdu aliuliza habari ya sharika katika jambo fulani, nikamwambia hapana. Tukasoma kule nyuma, lakini na hapa pia inaonyesha kwamba shufa ni ardhi, kipande cha ardhi, shamba, nyumba, kiti au asset isiyohamishika. Ndio mtaingia nini? Mtaingia usharika. Ambaye inahamishika la kalmankulati, vyenye kuhamishika, min al-amtiati, katika vyombo au vifaa na nini, hakuna shufa. Wala hayawani, mnyama, ng'ombe. Sasa tumeshirikiana mimi na shufa, hapana. Kwenye shufa, kwenye hayawani ule ni ushirika wa kawaida, ni share ya kawaida tu ambayo haingii kwenye nini, haingii kwenye shufa. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hivyo. Athalith, ashufa'atu, shufa haqqun shar'iyyun, ni haki ya kisheria ambayo ipo kisheria, ni haki ambayo ipo kisheria, ina maana iheshimiwe kwa mipaka yake. La yajuzu tahayyul, haifai kufanya hila liisqatihi, kwa ajili ya kuidondosha ile haki ya mtu, haifai. Kwa kuwa shufa ni haki ya kisheria, haifai tahayyul, kufanya hila liisqatihi, kwa ajili ya kuondondosha haki ya mwenzako, haifai, ni haramu. Liannaha shuriat, kwa sababu hiyo shufa imewekwa sheria, imekubalika na sheria, lidafi dharari, kwa ajili ya kuondoa madhara, lidafi dharar, kwa ajili ya kuondoa madhara, ani shariki, kwa mshirika mwenzako. Imewekwa umrahisishie. Mlipokuwa mko wawili mlielewana na mlisikilizana. Leo unakuja kumleta mtu mwingine umchanganye na yeye, je, wataendana? Kwa hiyo hapana. Ndio maana unaambiwa unapojitoa basi utangaze, na kama unauza pia utangaze, ili yule msharika mwenzako aende mbio kurejesha haki yako, na ili apate salama, asije kupata maudhi wala asije kuingia kwenye mivutano isiyokuwa ya sababu. Ndio maana yake. Nambari tatu, tathbutu shufa'atu lishuraka. Shufaa hii, haki ya usharika hii inathubutu kwa washirika ala qadri milkihim, kiasi cha miliki yao. Na hii ndio ndugu zangu tunasema hivi, mathalan mtu katoa shamba yeye, katoa trekta akalima, lakini wewe unakuja huku shamba katoa yeye, trekta katoa wewe, unakuja na mbegu na kupalilia tu, hapa vitalingana, inategemeana ni zao gani. Lakini maana kama ni kitunguu, huyo anakuja na mbegu na kulimia itakuwa ni ghali zaidi kuliko wewe unalima na kutoa hela. Bila shaka ndugu zangu, au sio? Maana sababu mbegu ya kitunguu iko juu sana.
Lakini kama mashamba kawaida kama mahindi, la, huyu ambaye aliyetoa ardhi na kulima ndio anaingia gharama zaidi, kwa sababu huyu wa mbegu anaweza kutumia kwa mfano ekari 10 akatumia gunia moja. Gunia moja ukilipigia mahesabu labda unakuta linasimamia 80,000 85,000, sawa. Lakini kule eka moja katika zile eka ngapi tumesema 8, labda kila eka imesimamia 30,000 mathalan, ni 200,000 na nini na ziada. Palilizi huyu anakuja labda eka ni shilingi 20,000 au 25. Ukija ukichanganya unaweza ukakuta huyu bwana thamani ya ardhi yake aliyotoa, thamani ya kulima kwake, bado huyu hajamsogelea. Au wanaweza kalingana, wakilingana basi ndio hivyo. Lakini mmoja akionekana ametoa huduma nyingi zaidi kuliko mwingine, na malipo ni vile vile. Mathalan, mimi bwana na uwezo na shamba na trekta na la kupandia kabisa kila kitu, lakini la kulimia mimi sina trekta la kumwaga majani ya ungue, lazima mtu afanyaje? Kwa hiyo bwana, wewe ekari 10 hizi wewe ndio utakuwa utaingia kupalilia kiushirika baina yangu mimi na nini na wewe. Sasa kile ukija ukiangalia thamani ya huyu alio nani, hata wakati wa mkataba lazima itakuwa iko chini, huyu yuko nini, yuko juu. Asilimia zake za huyu aliyewekeza zaidi zinakuwa juu kadri milki, na huyu ambaye amewekeza kidogo asilimia yake inakuwa iko chini. Waman thabatat lahu shuf'atu, shufa ikithibiti kwa mtu, kwa maana haki huyu, akhadhahu bithamani, atachukua thamani alladhi bi'at bihi, aliyouzia, sawa kana muajjala, inaweza ikatolewa baada ya muda, masikilizano tu bwana, shufa tayari mimi nimekubali, hapa ni shilingi ngapi? Milioni 2 deina, tailipwa mwakani, خلاص intaha, imeshapata. Au hala au yote hiyo, au yote hiyo. Tayib, nambari 5. Naam, fadhali fadhali.
Wapo watu huwa wanatoa fedha kwenye mashamba yao ambao wamekubaliana wananunua vifaa labda vyombo vya uvuvi ambao pengine vina maendeleo. Wametoa fedha kwenye shamba, kwenye ushirika wao, wakatengeneza chombo labda cha uvuvi, kikaleta maendeleo wao kwenye maendeleo wamekubaliana nao. Lakini pia kuna kinyume chake, kuna wengine wanatoa fedha zao kwenye maungano yao ya vyombo vile vya uvuvi, alafu wakanunua mashamba. Tuweke wazi, kutoka kwenye mashamba kwenda kule itakubalika kisheria, kutoka kule kurudi huku itakuwa haitakubalika kisheria. Kuzungumza hapa umenielewa eh?
Nimekuelewa. Hali ya kwanza kutoka kwenye mashamba kwenda kununua chombo cha moto au chochote ambacho hichi kitakuwa kinafanya kazi ya uzalishaji. Suali, pamoja na kuwa asili ilikuwa ni ya shufa, je, hiki kilichoko huku ni shufa? La. Kwa nini sio shufa? Min almanqulati, kinaweza kikahamishwa, kimepoteza nini? Kwa kutaingia ushirika wa kawaida. Katika ushirika sijajua tumepita huku nyuma, ushirika tulioutaja kuna shirkatul wujuh tulizungumza, eh? Kuna shirkatul ainan na kuna shirkatul wujuh, yote tu yani inaingia katika kismu ya nyuma, ushirika tu, na kila mtu anaangalia pasenti yake kutokana na uwekezaji wake, kama vile hisa. Tuko pamoja eh? Tayib, ya kwanza. Ya pili, ushirika wa kawaida ambaye ni huu uko mathalan majini, kwenye uvuvi tunanunua ardhi. Ardhi tunayonunua sisi, ardhi tukinunua, tunanunua ardhi tukiwa wangapi? Wawili, na ardhi ile ni ghairu mushaa, wewe haujui sehemu yako na mimi sijui sehemu yangu. Mushaa. Kwa kuwa ni mushaa, basi hii itaitwa nini? Hii ni shufaa, kwa sababu tunamiliki, lakini wewe hujui sehemu yako na mimi sijui sehemu, isipokuwa shamba hili ni nini? Ni yetu sisi. Hii ni shufaa. Na hapo mara nyingi inakuwa ni nini? Wanatoa watu bisawia, kile mlichotoka kule kama kilikuwa ni chote tu ndio cha kwenu, na mlipokwenda kule mkanunua chote ni cha nini? Cha kwenu. Kwa hiyo huku kwenye shamba kuna shufaa, kule hakuna shufaa. Jazakallahu khair. Mfano mzuri sana, mzuri sana. Naam, tumemaliza.
Mimi
Naam, uliza uliza.
yani Kama ile shamba kutoka kwenye kwenda kwenye chombo, shamba lile pamoja tu wawili na kila mtu hajui mipaka yake, tunakwenda kukimiliki chombo tunakinunua vile vile kwa ule ule umoja wetu, ndio hapo inakuwa ngumu
Ndio hivyo nasema lile ni shirika tu, ule ni ushirika tu, lakini hauitwi shufaa.
na
Tayeb, tunaenda mbele.
Kadhalika Sheikh, hapa kwa maana hata biashara, duka
Eh, haiwezi kuwa shufa kwa sababu inafanyaje?
haiwezi kuwa shufaa.
Mankulati, inahamishika. Unaona, yani katika fiqh ni kushika vile vipengele. Ukishikishika basi unakwenda navyo hivyo hivyo. Duka tunaweza tukatoa hapa Lumumba tukapeleka Kiseke, tunaweza kutoka hapa tukapeleka mwana nani Msoma, hakuna shufa. Shufa ni katika kile kisichohamishika.
Kama jengo.
Naam, iqari, jengo tumesoma mwanzo, ile namba moja kabisa wakati unaingia jengo, kiwanja, ushafahamu ardhi kwa upana wake au chochote kisichohamishika. Wewe kama kuna kitu ambacho hakihamishiki, kwa mfano umeuziwa kisiwa, kisiwa cha maji, umeenda mkafanyaje? Kwamba bwana hiki kinauzwa mathalan, lakini tunasema mkauziwa kisiwa katika hizo sehemu za serikali ulipouziwa, kikao ni cha kwenu, ili inaitwa shirika nini, ili nakuta kuna shufa pale, kwa sababu haihamishiki. Simeelewa eh? Haihamishiki na kila mtu hajui hapo kwake ni wapi. Mushaa sa, yani ni kitu ambacho tu kiko wazi kwamba hiki kisiwa ni chetu sisi, au haka kambuga mekanani kwa mbuga, ardhi ya mbuga ya wanyama labda mmeuziwa, ile ni shufaa kwa sababu haihamishiki. Jamani, tunaelewa lakini ama vyombo vyote vilivyobakia, gari, sijui nini, wanyama na nini, hakuna shufaa, ni ushirika tu wa kawaida, kila mtu anaingia na pasiti zake. Sawa sawa eh? Naam, mimi nakwenda mbele. Tano, tathbutu shuf'atu, inathibitika shufa bikauni alhissati,
Tano, tathbutu shufa, inathibitika shufa bikauni lhisati,
kwa kiwango kile kwa sehemu katika kiwango almuntakhilati, kinachohamia ani shariki, kwenda kwa mshirika, mabiatan, kilichouzwa, bai'an sariha, biashara ya wazi au mauzo ya wazi, au ma fi maana, au kilichoko katika maana yake.
biashara ya wazi kilicho katika maana yake, fala shufa, kuna shufa fima intakala, kilichohamia milki shariki,
Fala shuf'ata, hakuna shuf'a fi man takhala, kilichohamia an milki shariki, kutoka katika umiliki wa mshirika wake, bighairi bei, pasina kuuziana, pasina kuuziana, kama uhubu bighairi iwad, kama kupewa pasina badali, wa mauruth, kama vile mirathi, wa musa bihi, na aliyehusiwa, kuhusiwa, wasia, aliyehusiwa.
katika umiliki wa mshirika wake, bighairi bei, pasina kuuziana, kama wuhubi bighairi iwad, kama kupewa pasina badali, kama vile mirathi, wa muswa bihi, na aliyouziwa, usiwa.
Asadis, la budda an yakuna alaqaru,
Sadis, la budda an yakuna alaqaru,
lazima kiwe kile kiwanja almuntakhilu bilbai'i, kinachohama kwa mauzo, qabila lilkismati, iwe inawezekana kugawanywa.
kile kiwanja almuntakilu bilbai, kilichohama kwa mauzo, kabila alqismati,
Fala shuf'ata, hapana shuf'a fima la yuqsam, katika jambo ambayo haiwezi kugawika.
la shufaa, hapana shufaa fima la yuqsamu, kwa jambo ambalo haliwezi kugawika,
Kahamami saghiri, kama choo kidogo, wa biiri, na kisima, wa tariki, na wanakopita watu.
hamami saghiri, kama wa wa wanapita watu.
Hapa inaonekana hata kwenye kisiwa na maji haiwezekani. Kwenye kisiwa la abadan, pale tumekwenda nini mchomo, haiwezekani pia, kwa sababu je, unaweza kugawanya maji kwamba sasa haya huku ni ya fulani, haya huku ni ya fulani,
Kisiwa kinakuwa sio maji, ni ardhi kavu.
nchi kavu. Je, sawa.
Kisiwa kinakuwa ni ardhi,
Je, unaweza ukagawa kwamba wakifika siku fulani, bwana wewe, haya maji sasa ni ya kwako huku na wewe huku, sio yani kisiwa. Hapa nimechanganya viwili. Kisiwa sawa, nilisema kisiwa sio maji. Tuko sawa, tuko sawa.
Kisiwa. Sasa hapa na nini? Biashara. Kisiwa ni kitu ambacho kimezungukwa na maji, ardhi iliyozungukwa na nini? Na maji. Ndio nakusudia. Ngoja basi, ngoja kidogo. Ardhi iliyozungukwa na maji imeuziwa, ndio kisiwa nakusudia hicho. Kile kinaweza kufanyaje? Kinaweza kugawika. Umeelewa? Lakini ama habari ya maji, biiri, nini, la. Lakini nitakuja kwenye shehe. Usiulize sasa, subiri. Usiulize sasa, subiri kwanza. Hapo nisikilizeni sana. Nasema tathbutu shuf'ati. Kwa wale ambao walikuwa hawako, tunapozungumza shufa, kuna kitu kinaitwa witr na kuna kitu kinaitwa shufa. Witr ni isiyogawanyika na shufa inagawanyika, ni namba iliyogawika. Sasa wawili wanapokuwa wamechangia katika sehemu sawa kwa sawa, mathalan ardhi, ina maana hao wawili kile kimoja cha huyu na hiki cha pili kikaitwa shufa, kwa sababu vimekuwa shufa viwili katika sehemu moja. Siku vinataka kugawiwa, vinawezekana vikagawiwa kwamba huyu achukue huku na huyu achukue huku. Sasa inapofika mathalan huyu mmoja katika hao wawili anataka kuuza ni ardhi, anaambiwa haruhusiwi kumuuzia mtu mwingine mpaka atangaze kwa huyu mshirika wake, mimi nauza hii sehemu yangu, katika hii moja nusu itakuwa ni sehemu yangu, kokote wewe utakapochagua itakuwa kwangu na wewe kwako nusu. Kitendo cha huyu kumuuzia, analazimishwa amuuzie huyu mshirika wake. Kile kitendo cha mali yake kwenda huyu kwenda pale, ndio inaitwa shufa. Hii ya kwanza. Ya pili, shufa ni ardhi, yani haki ya miliki kuhamia kwa mwenzake. Ardhi ambayo haihamishiki au chochote kisichohamishika, ardhi, kipande cha ardhi, nyumba ambayo ni sawa sawa, au chochote ambacho hakiwezi kuhamishika. Inapokuwa wawili wanamiliki, mmoja kumpa mwenzake, ile ndio inaitwa shufa. Basi kwa hiyo tunaposema inathubutu shufa, mnatuelewa kwamba ni washirika wawili, mmoja kumwachia mwenzake. Unapo kile kitendo cha wewe kumwachia inaitwa shufa. Simeelewa? Lakini ndio maana yake. Ama masala ya kulima, hasa masala ya kunyesheleza, kule ni kitu kinaitwa muzara. Sawa sawa, Muzara na kuna musaqat. Musaqat ni katika nini? Kutoa matunda. Mti tayari una nini? Una matunda ili kukuza na vitu vingine. Naam, twende sasa tuendelee. Tathbutu shuf'atu, inathibiti shuf'a bikauni alhissati almuntakhilati, kwa kuwa sehemu hissa ni ile fungu, nasibu, fungu au kiwango kilichohamia anishariki kwa mshirika wako, kiwango kilichohamia kwa mshirika wako, mabi'atan, kiwa kimeuzwa, ndio iitwe shufa. Simeelewa? Sio achukue kwa nguvu, la, auze tena bai'an sariha, bei ya wasiwasi inajulikana, au ma fi maana, au iliyoko katika maana yake kwamba hii imeuzwa kwa deni au kwa nini, lakini imeuzwa. Anachotaka kusema fala shuf'ata, hakuna shuf'a fi man takhala an milki shariki, katika kile kilichohama kutoka katika milki ya mshirika wako, bighairi bai'in, pasina nini, pasina kununua. Ana kipande cha ardhi akwambia hiki nakupa, ile haitwi shufa, ile umepewa kama uhubi, kama umepewa kiwa ardhi, umepewa nyumba, umepewa nini na mwenzako mlikuwa mnamiliki wawili akakuachia pasina kuuza, haitwi shufa. Haiti nini? Shufa. Bighairi iwad. Nini maana iwad? Pesa, badali ni pesa au thamani. Niachie mimi nyumba hii na shamba lako kule utanipa, badali ndio iwad inaitwa. Iwad sio lazima iwe pesa, lakini kinacholingana na thamani nilichokupa ndio badali, ndio iwad kwa lugha ya Kiarabu. Tuko pamoja eh? Sasa kinatolewa hivi hivi basi, hakuna shufaa. Bwana vipi hapa? Hamna shufaa hapa, na changu hiki na hiki kingine nimepewa basi.
Wa mauruthi na mirathi. Katika mirathi mathalan, wamekuja warithi wanagawana, haki yao ni kugawana. Wakiacha kugawana hakuna shufaa, hakuna nini shufaa. Wakiacha kugawana bado ile inaitwa ni mirathi, na watakula wawezavyo wao, sio watakula katika njia za namna gani, kila mtu atapata faida kiasi gani. Lakini kwa sasa kimeendelea, kuna kitu kinaitwa Kariakoo. Wengi wanasema nyumba inaachwa, inapasuliwa maduka na nini, anakuja mtu anakodisha. Lakini katika kukodisha kule wanapata thamani ya kile kinachotoka pale. Makosa yako wapi? Hapa panaweza kukawa sahihi na kunaweza kuwa kuna makosa. Sura zote zinakubaliana. Naomba mnisikilize sana, kwa sababu hii sasa ndio biashara iliyoko mjini. Ni hivi, inapoachwa mathalan iqar au nyumba tayari ni hii nyumba ni hii, kinachopaswa pale ni lazima kila mtu ajue fungu lake ni lipi, mirathi ipite kwamba rumu hii na rumu hii ni ya fulani, kwa sababu ni mwanaume, hii ni ya mwanamke, hii ni kadhaa, hii ni ya mama, hii ya nani, yote ijulikane kwamba kila mtu anamiliki kiwango gani. Simeelewa eh? Sasa mkishajua mnamiliki kiwango gani, mnarudi mnakuja katika ushirika, wala sio shufaa. Shirkatul ainani inaitwa, kwamba bwana huyu mwekezaji anapokuja hapa, mimi milango yangu ni kadhaa, ni hapa mpaka hapa. Kama atatengeneza maduka matatu hapa, hapa maduka mawili, hapa moja, watalipwa vile vile. Kwa utalipwa kwa mfano kama imekuja au imekuja nyumba mathalan, au mmekubaliana imejengwa, ibomolewe ijengwe vizuri, ikaleta sura ya kwamba vyumba vile vigawike. Sasa simeingia sasa kwenye biashara. Sasa mnatakiwa kwanza mrithishane. Mkisharithishana kila mtu akiwa na kiwango chake, wakati ile pesa inapotoka sasa, ile keki wakati mnakula, kila mtu lazima ale ya kwake ya halali. Kinyume na hapo, lazima kutakuwa na tatizo. Kuna mtu atakula zaidi ambapo hakupaswa kula zaidi, na kuna mtu atakula kidogo hakupaswa kula kidogo, ale zaidi. Matokeo yake mnaiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, mnaanzisha jambo lake lenu, mwisho inakosa baraka au mwisho masuhulia, yani umekula zaidi, sivyo? Ni nani leo katika hizi Kariakoo inapotokea inakuwa ni rajul mithlu hadhul unthayain? Jamani, hii lugha nimezungumza Kiarabu. Aya, ni nani leo katika hizi Kariakoo zinapotoka kwa Waislamu tunaporithishana kwamba mkataba wa makao safarini milioni 5, milioni 5 tutaigawanya kimirathi, mwanamume mbili, mwanamke moja. Ni ipi inayothibiti? Nani anafanya hivi?
Wanawake ndio kubali. Wanawake hakubali, mwambia nini nasemaje lugha ya mjini?
Pasu pasu ndo lugha ya mjini.
Pasu pasu. Wanawake ndio wanasema kwa nini?
Sasa vipi hapo unaonaje?
Mimi hapo shehe nishakuwa mirathi tayari. Ishakuwa mirathi.
Ile ni mirathi tangu yule mtu alipoingia kaburini tu, hata ile kodi inayopokelewa kabla hamjagawana ile kodi inayopokelewa ile kodi kabla mnafikiria ni lini tugawane, kwa sababu mara nyingi katika mila zetu sisi tulivyo za zetu hizi, ni kweli siku ya tatu mgawane mirathi.
Eh.
Aisee, ni mji mzima jamani, waroho wapi? Kila mtu alikuwa anasubiria afya achukue nini, kila mtu achukue roho yake. Wallahi ni kosa kubwa, sio sahihi. Ndugu zangu, nimefika sehemu ambayo lazima tusimame kuangalia jamii, na hapa nitawaruhusu mtauliza, nadhani dakika 6 hapo tutafika. Naomba niweke wazi vizuri hapa, ni hivi, mirathi haina shufaa. Kwa maana hiyo, kama haina shufaa, ni haki inarudi, inatakiwa irudi katika kila mstahiki, achukue chake, ndio maana yake. Kama ingekuwa na shufaa, haiwezi kutolewa, na mtu akitaka kutoka angeuza nini share yake. Si lakini hapo tunaelewana. Kwa maana hiyo basi, nikasema katika mtindo ambayo wa sasa ndio umeenea zaidi miji mingi, si Mwanza peke yake, maeneo mbalimbali, hasa yale maeneo yaliyoko wapi ya mjini.
Tunachoshauri sisi ili watu kuepuka shubha, mtu asije akaingia kwenye madhambi bila ya kukusudia, au wakaridhiana, kumbe yale maridhiano hayako kisheria. Hakuna mwenye manunguniko, lakini hayako nini kisheria. Haikubaliki ridhaa ya namna hiyo. Ridhaa ambayo ipo nje ya sheria haikubaliki, hata kama wote wataridhia. Umeelewa? Isipokuwa tu ridhaa ya mume na nani na mke. Mume na nani na mke. Mke akaamua kuziacha baadhi ya siku yake, bwana, mimi kwa umri wangu kwa wiki naomba upite mara moja tu, ulale mara moja nyumbani kwangu, jais. Sawa sawa, eh? Nini? Jais. Lakini katika mazingira mengine hairuhusiwi, lazima mtu apate haki au ridhaa yake yeye mwenyewe asamehe. Mirathi ni kwamba anapodondoka yule namba moja, waliofuatia chini ni haki yao na wanatakiwa waichukue muda ule ule. Kama kuna uwezekano wangezika asubuhi, baada ya asiri kila mtu ana mirathi yake. Ndiyo dini. Angalau sasa hivi ni aibu inaonekana. Kwa nini? Kuepuka mtu asije kula haki ya mtu. Ndio hivi nakwambia, inafika mahala kuna kodi. Wakati mnajipanga, bwana mzee, labda ngoja zifike siku kwanza tumalize msiba na nini, tayari hivyo kodi zinaingia. Mwisho wa mwezi huu amekufa karibu na mwisho wa mwezi, mnaenda kuvuta tayari, mnaanza kuzila hizo nzenu. Haya, amekuja mwezi wa pili, kodi sijui nini, kodi kodi kodi. Ndugu zangu, matokeo yake inafika mahala kuna watu wanakula haki za watu. Naomba niwaambie kitu kimoja. Hivi nyinyi mnajua ni kwa nini wale wenye mali wenyewe wanapoondoka nyuma watoto hawawezi kufanya chochote ila marahima rabba? Unajua hivyo ni kwa nini? Naomba sasa leo niwafungue macho, niwafungue masikio. Kama ulikuwa hujapata jibu, naomba uchukue jibu langu. Leo kama tunafanya tathmini, wazee wetu waliotangulia vile walivyokuwa wanamiliki, walipokuja watoto walimiliki vile vile. Inafika mahala mpaka watoto saa ingine wanakosa chakula. Baba alifika kama mahala akamiliki kiwanda, akamiliki magari, akamiliki kila kitu, lakini inafika mahala mtoto anakula kula kulala. Kwa nini? Haifuatwi sheria ya Allah. Na kila unapoivunja sheria ya Allah, Allah anakuwa hana ridhaa na kile mnachoendelea nacho. Sio leo ni wachache, ni familia chache wazee waliondoka ndani. Kuna watu wengine wanasema mimi natengeneza maisha kwa ajili ya watoto wangu. Mimi hucheka tu, mimi namwangalia hivi nacheka, sasa huyu haijui dunia wala hajui, hamjui Allah ni nani. Hakuna mtu kutengeneza maisha, mwambie natengeneza hichi kilichoko hapa, Allah ni changu mimi, walilahi alhamdu, kikuze na kikihamia kwa mwingine mwenye heri, mwenye nini, ambaye ni mstahiki, Allah naomba ukikuze. Omba dua hivi, lakini wacha ujanja wako wa maneno, unajiaminisha kwenye vitu, kwa sababu akili yako mzee Hasani sio ya kwangu. Wewe ni baba, mimi ni mtoto, wewe una akili yako mwenyewe. Mimi siku namiliki chako, siendeshi kama ulivyokuwa unaendesha wewe. Lakini kama kuna dua na kuna radhi Allah ametanguliza pale, yani kuna radhi ya Allah, Allah hupitia baraka. Leo ni wangapi watoto ambaye baba zao walimiliki nini, nyumba zinaisha, magari yaliisha, wanaishi maisha ya kawaida. Nini shida kubwa? Baraka ya nini? Mali haitendewi mali haki, na vyovyote mtakavyomiliki, mtakavyobishikilia, habifiki mahala, vitaisha tu mbele mbele hapo. Rudini kwa Allah, warudi watu kwa Allah na sheria. Haki ya mtu hailiwi. Hakuna kitu kama hicho cha hatari. Ikiwa tauba yenyewe kufanya kama ni haki ya mtu, hakuna tauba kwa Allah, utakiwa urudishe kwanza haki ya mtu katika hiyo. Sharti nne za tauba, moja, ikiwa ni madhlama, umefanya dhulma kwa mtu au umechukua haki yake, irudishe. Sasa wewe unakula huku unajihalalishia na unaona umewini, yani nimeshinda, tuko vizuri. Sasa nawashauri hivi, kwa sababu hili ni wala watu wote, langu mimi na wewe. Ikitokea kuboresha la basi, alhasbi ara, nyumba ni hii ikaboreshwa zaidi. Kwa mfano anakuja mtu anaiboresha zaidi, itakuja kwenye rumu ambayo ni rahisi zaidi, ni aula, la basi, anaibomoa anaitengeneza, kama ni maduka yatahesabika, kwa sababu ile si milango. Sasa mirathi yake inakuwa sahali zaidi. Kwa hiyo pale watu waunganishwe, hata kama ni rumu moja mnaweza kuunganishwa wangapi? Watatu, kutokana na sheria hesabu inapita. Alafu akija mashehe wanasema hapa na hapa, Hasani Hasani na Hasani na huyu, hawa watamiliki hii.
Hii maduka labda manne au matano, watu wako zaidi ya 10 wanamiliki. Kwa hiyo watu wanne wanajua hii ndio haki yetu, hii ndio haki yetu. Kwa hiyo kinapokuja kile kinakuwa na mchanganuo, hiki ni cha kina fulani, hiki ni cha kina fulani, kama mirathi. Na siku ikifika mahala, jamani, sasa mnasemaje? Naona tunaanza kuingia kwenye matatizo. Kwa sababu kuingia kwenye matatizo ni lazima. Kwa sababu si mmeacha asili kuingia matatizo mwishoni kwa matatizo, nyinyi mnaweza kujilinda kwa sababu mlipendana, kaka na dada mlipendana. Wanakuja watoto huku nyuma. Watoto wengine hataki kufanya kazi wala kufanya chochote. Anataka ale vizuri, alale mpaka saa 6 ale vizuri. Huyu au mwisho wa mwezi wao kwao wako wengi, maana mnamweka baba yake akiondoka pale, inaandikwa baba yake pale, anaandikwa ni nani? Ni mke na nani? Na watoto. Si ndio wanachukua ile mali kwenye ile share? Kwani hatufi? Mbona hamtaki kusema? Tunakufa, mbona hamtaki kusema? Ina maana lile fungu la ndugu yenu mmoja akiondoka, wanapiga hodi watu wangapi? Karibu 10 hapo. Watoto wa kiume 6, wa kike 4 na mama yupo. 10 na ngapi? 11. Wanategemea sehemu hii nini? Ile kodi. Sasa unakuta labda ni milioni inatoka 600,000, wanagawana hawa. Inafika mahali wanasema hapana. Sisi naona bora tuchukue chetu, kikiwa kingi tunaweza tukaangalia tumefanya kazi. Baadaye inaanzia hapo. Mwingine anasema hakuna kuuza. Anakwambia kwa nini siuzwe? Shida inaanzia hapo. Kwa hiyo vyovyote hivi tunavyovifanya, tufanye, lakini tukiwa na tahadhari pia. Na huku mkihusiana nyinyi kwa nyinyi kwamba kweli sawa tunafanya hivi, lakini bado ni mali ya mirathi. Na bado kila mtu achukue sehemu yake, lakini aula zaidi kama kuna uwezekano ni kuuza, kila mtu ashike chake. Kama Qur'ani, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Hii ndio aula zaidi. Ama nyingine kama kutakuwa na maslahi, lakini kila mtu achukue haki yake na iwe inajulikana kwenye nyumba hii, hii na hii ni ya fulani, hii na hii ni ya fulani, moja kwa moja, na kuwe na mikataba. Kuwe na nini? Na mikataba. Kwa hiyo mimi hii duka yangu saa yote naweza kusemaje? Sasa nataka kuuza mlango wangu. Jamaa vipi nasemaje? Wazee, mimi nataka kuleta tajiri anunue. Nani anaweza kununua? Mimi kazi ya kusubiria siwezi. Kama kuna mtu ana pesa anajitokeza, anamuuzia. Kama hamna, anakuja mtu mwingine ananunua. Kwa sababu sehemu yake. Mnasemaje? Kwa hiyo naomba ni hii na imani mnaonisikiliza na watakaosikiliza hapa itawasaidia. Dini haikuacha chochote. Dini imekuja na mtume kaacha, katuacha katika uwanja mweupe. Tuchukueni tahadhari sana katika mali na tuchukueni tahadhari sana mtu asije kaya. Na wale wanawake wa Kiislamu inapofika mahala katika mirathi, mkubaliane, ni Allah ndiye alihukumu. Ni Allah ndiye alihukumu. Wewe uchukue moja, mwanamume achukue ngapi? Mbili. Ni Allah na faida zake na maslahi yake ni makubwa. Ni makubwa. Kwa hiyo tubakie hivi na turidhie amri ya Allah. Nimebakia tena au Musa, tumalizie Musa bihi, au mtu aliyehusiwa vipi? Yani mathalan kuna mtu ambaye ana mali na ana mali za kutosha na anaona watoto wanataka kurithi, nikiondoka, sema hapana, hii mali bwana, nikiondoka taasisi fulani ipewe hii nyumba, na hii nyumba waifanye kuwa ni kwa ajili ya wajane mathalan, au taasisi fulani ipewe nyumba hii, itaishi dai tu mwenye kufanya kazi ya nani? Ya Allah. Siku anastaafu anaacha, na yeye atolewe kwenye nyumba, afanye umri wake wote, hata kama ikifika mahala atafundisha watoto wawili au watatu nyumbani kwake, aendelee na kazi mpaka atakapokufa. Sio, inategemeana na yule aliyetoa, alitoa vipi. Angaa sasa hivi shida nayo moja, tutakapofika katika wakfu tutakuja kuzungumza vizuri. Je, wakfu zinazotolewa zina mikataba? Je, zinaainisha? Mtoaji anaainisha? Na kama ameainisha, je, masharti yanafuatwa? Na je, kikisemwa na mtu fulani kinatakiwa kiwe hivi, waliokuja nyuma wana hiari? Haya ni mambo tutakuja kuyazungumza, kwa sababu kuna vitu vingine tutakuwa masuhuli mbele ya Allah. Mtu alitoa kwa ajili ya jambo fulani, nyewe mnafanya jambo fulani, siku ya kiyama nakusimamisheni. Mwambie hapana, Allah ni aliulizia hao jamaa walinyima mimi thawabu.
Musa wa Sheikh, ndio naona unapanuka zaidi.
Eh?
Wa Musa bi hata katika hii ibara inakataa Musa bi, umeulika Musa bi. Mbona sema inaruhusiwa? Sijui labda nilikuwa nimesafiri kidogo.
Mimi sijasema chochote.
Yani musa bihi, yani yule aliyehusiwa kiufupi hana shufaa, mali ile haina shufaa.
Aha. Ndio.
Yani hii ni napanua, yani kiufupi kwamba mali aliyohusia akapewa huyu, ndio nilikuwa nakuja huko hapa, nilikuwa napanua nije huko kwamba mali amepewa huyu kijana kwamba hii apewe kitu fulani, ndio kama hii nyumba katika sio wawili, huyu ni mtu
Katika wale wawili. Katika shufa, si ndio? Fungu la mshirika. Nimwangalia vizuri hapa.
Haipo hiyo.
Labda
Yani ni hivi kitu ambacho kuna vitu viwili, fala shufa fi man dakhala an milki sharika bighairi bai'in kama mawhubi bighairi iwadh wa mawruth.
Sasa naam.
Yani hapa tukirudi, ngoja tuende tena sehemu ya pili. Kuna sehemu ya pili pia, hawa wawili wanaomiliki. Hawa wangapi? Wawili wanaomiliki. Mmoja anaweza akatoa sehemu yake mirathi, akafa ikawa mirathi. Akifa nini? Inakuwa nini? Mirathi. Kwa sababu Yesu ashakufa, hakuna shufaa tena hapo. Ile mali inagawanywa, inarudi kwenye mirathi yake pia. Sasa jamani, mnanielewa? Hawa wawili tunasema shufaa si lazima. Sasa mmoja amekufa na tumesema shufaa lazima ikubali kugawanywa. Umeelewa? Lakini sasa itakapokubali kugawanywa, akifa moja, ile ni mirathi. Sasa wewe mshirika huwezi kuambia nataka shufaa, kwa sababu Mtume amesema shufaa. Unaambia hapana, hii ni mirathi. Wewe baki na sehemu yako na sisi tutachukua sehemu yetu. Tayib, mathalan pia muswa, mali ya kuhusiwa pia, yule yule mshirika, yule yule mshirika akasema mimi nikifa bwana, hakuna cha mali kuhamia kwako, mimi nahusia fulani ndio aje kuchukua, au taasisi fulani au watu fulani. Si umeelewa? Ile tayari pia ni wasia. Kwa njia hii pia ni wasia, hairuhusiwi. Kwa hiyo kila njia za aina yote. Jamani, tufahamiane lakini. Kwa inshallah naomba hivi vitu ni hukumu za kisheria tuzishike vizuri na tuzifanyie kazi, na yote hii mtu kujiweka salama ni bora zaidi katika yale masala ya kisheria ambayo yako ndani ya uwezo wako wewe, ambao unatakiwa wewe mwenyewe utekeleze, alafu unaacha kutekeleza. Umeruhusiwa wewe kujigawia mali yako kisheria Kiislamu. Tena mnaruhusiwa kabisa, mkienda kule nendeni mkagawane Kiislamu. Wewe unasema hakuna, ni kati kwa kati, wewe utakuwa masuhulia mbele ya Allah. Umeelewa? Lakini utaulizwa hapo, umekataa, umefanya ukorofi kwa ajili ya kuipenda mali, umemwacha Allah, umemweka Allah pembeni. Umeelewa? Lakini kwa inshallah naomba watu wawe macho sana na zile ushirika. Jamani, katika ushirika watu wawaulize zaidi mashehe, warudi kwa mashehe, wawe wanakuwa na uhakika kwamba hii biashara yetu tunapoiendesha, huu ushirika, kama una ushirika na mtu, uliza ni vyema zaidi, ushirika wangu huu ni sawa share ni, na sio lazima uulize wewe, unaweza kumuulizia kama unamuulizia mtu mwingine ukitaka kutokujua, lakini lazima ujue kwamba maisha yako yanaenda hivi, yako hivi, yako hivi, kwa sababu ya salama mbele ya Allah. Sio kama tunaelewana? Hicho ndio kitu muhimu. Sasa muda umeisha, wacha tusimamie hapo.
Baki dakika.
Naomba tusimamie hapo. Inshallah kesho ni Jumatano biidhnillah, tutakuwa tunamalizia hii darasa iliyobakia na maswali yakiwepo mengi inshallah, kama yapo tutasimamia hapa. Wallahu a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.